Watoi wangu wanajua kiini cha uzazi wao. Wanajua hata nilikuwanga malaya. Wanajua hata nilikuwanga malaya. Mi ni reformed.
What?
Ni nini nidanganye watoi wangu na vitu waziko? You can never be the best person you want to be after you do your mistakes. Kalisha mtoto chini, mwambie baba yako ni huyu Mluya na huyu Mluya ako hivi hivi hivi. Cause when these kids they grow, they have their girlfriends, they have families, they want to know their roots. Mtoto lazima ajue root yake ni gani. Single mother, I'm talking to you. Kila mtoto yangu hapa anajua baba yake ni nani.
Huyu amefinywa, amefinywa mchana na usiku.
We are coparenting with all of them. Msimesikia nikiambia Robin aende Sweden.
Yes.
Kakae na baba yake kidogo. Single mother iko juu sana sahi.
Watu wamezaa mtoto mmoja, mtoto akiwa mjinga ni mjinga. Mzoe kuzaa wawili watatu, ukitoka na mwizi unatoka na intellectual mahali.
Is there anything wrong with your head?
Nikisikia jina yangu inatajwa for the wrong reasons kwa hii app, my friend, I will come for you. Msifikiri mimi nimenyamaza, mimi nimejinga. I will come for you. Kila mtu achunge ya kwake. Tulete hapa ujinga because of some few coins you want to drag people's names everywhere for the sake of clout chasing. Mtu ajaribu kunitaja tena. Watu wanajifanya wanakudekeza, kumbe wanakuchukia. Jina yangu can be trusted anyhow, anytime, any day, anywhere. I'm the perfect fit for bullshit. Mtu anakudanganya anacheka na wewe, lakini ni ile €400 nilitumiwa ndio sasa ndio uganga. Nilitumiwa €400 jana, leo asubuhi watu wamenichangia 100,000. Ama hizo ndio kuna machungu. Hizo vitu si watu wanaleta juu they want to support the community. Hizo sio pesa za kwangu. Hizo ni pesa watu wananipe, I support the community. Na watu wananiona niko na roho ya kusupport ya ukweli.
Surely. Surely.
Mtu anapiga nduru anapata coins zake, lakini macho yake iko kwa Nyako. What is wrong with people? Any discussion unasikia mtu anaguzaguza Nyako from a distance. Ninawangoja munitaje tena kwa hizo meeting zenu, munitaje.
Oh my God.
Mimi sikukuwa kwa hizo vitu zenu mkitukanana. Mtu ajaribu kunitaja, nitakushika na mavuzi.
Come again.
Ndio mtajua naweza tukanana kwa hii hapa. Somebody should try and mention me anywhere where I was not involved. Naona mnaniguzia kwa umbali, naona. Bring it on. Hizo meeting zenu za kijinga kijinga za kupatia mtu $400 a day.
Jesus, Jesus.
Munitaje. Mtajua mimi ni nani. Jinga ndio sipendangi.
We don't care.
Sasa nendeni.
Hapana.
Violence imeisha.
Wacha hiyo mchezo bwana. Wacha hiyo.
I talk about these things every day here. Sisi tuko na njaa, my friend.
Jesus.
I don't know when was the last time our nunus were chokorwa?
Hakuna uongo hiyo.
I can't even remember. Na wewe uko na bwana unacheza nayo, my friend. Hapa nje kuna njaa ya mijulus.
Yesu.
What did you say?
Hapa nje kuna njaa ya mijulus.
It's about to go down.
Usitamani ku lose bwana yako.
What?
Usitamani ku lose bwana yako.
Mungu ame
Please, take care of what you have.
Huyu Nyako inafaa afanyiwe vipimo vya akili. Wewe unasikia vitu anasema, yaani anasema live live, aya aliambia watoto wake yeye alikuanga malaya kitambo, ni kureform tu, alireform alafu akatulia. But anasema mzazi unafaa kuambia watoto wako mambo yenye ulikuwa unafanya ndio wajue kama ni mzuri ama ni mbaya.
Wewe usikii Nyako anasema watoto wake yeye alikukalisha chini akawaambia, wewe baba yako ni Mkenya, wewe baba yako ni Mtanzania, wewe baba yako ni Mghana. Yaani kila mtu ajuange. Ndio mtu asikange akisema ati akishakuwa mkubwa ati anaanza kuulizia baba yake. So ametoa challenge kwa single mothers. Anasema mtoto wako akikuwa mkubwa atakusumbua. So itakuwa important ukimwambia mapema, mimi nilikuwa natembeanga hivi na hivi na hivi, wewe baba yako ni tofauti na huyu, na wewe mwingine baba yako ni tofauti. Ndio watoto wasikuwe na confusion.
Trying to compare the OG of content creation with the shenanigans that copy paste the things I used to do on this app is flabbergasting me.
What?
It's marionetting. Disgusting. How do you compare me with people who are copy pasting?
Hakuna.
I am the content. Anything that comes after Nyako is bullshit.
Nani? Naeleza wewe.
It's noise. Kelele. You are sugarcoating bullshit on this app. I am the OG.
This man.
Munani compare na bullshit. I am the content creator.
Ni buri wewe.
And that is why you have to talk about me. You cannot find anything to talk about these people. Nothing. It will always be me because I am the content. These people you are talking about are zooming me.
God forbid.
When I'm on other people's platform explaining my bullshit. I am the content creator. You cannot even compare me to Pella. Pella is full of bullshit. Mouth full of garbage. Msicheze na mimi.
Nice.
If I chased away Pella, mutaniambia nini hapa?
My God.
Don't compare me with bullshit. The only woman who can take care of such bullshit ni mimi.
Exactly.
Mnanicompare na noise makers. Watu wana mark register. Vitu zilifanyika Timbuktu, zikaenda Misri, alafu zikarudi, zikafika Canaan, alafu zikafika Emmaus na donkey. Are you for real?
Ikifika ni place ya kujidai, Nyako anakuanga number 1. Yaani yeye anaona sahi yeye ndio content creator peke yake. Anaona ni kama wengine ni wanafunzi wamekuja kusoma TikTok. Anatoa, yani anatuonanga tu kama sisi ni watu normal. Anasema watu wengine wote wanafanyanga kitu yenyewe alishafanya. Sasa mimi nashangaa hii mambo watu wanafikirianga wakifanya ama hii content watu hutoa ni zote Nyako ashazitoa, kwa sababu anasema watu wana copy paste mambo yale alishafanya kitambo. Ati hakuna content creator anamfikia Nyako. Kitu mimi najua Nyako ni hatari ni hapo pa kutap tap na hapo mahali pa kugiftiwa, lakini mambo ingine tu na creativity Nyako ako chini. Leo nimeamua tu kusema ukweli. Ikifika ni tap tap na kutusi watu na kuchongoa familia ya Odinga na kuchongoa watu wengine kulimana na kina Geoffrey, hapo Nyako ako sawa. Lakini ikienda tu ni ideas, Nyako ako chini mbaya sana. Hata kama anapenda kujipiga kifua ati yeye ndio TikTok president, tukisema tu sasa tuweke hapa watu tu tulinganishe ideas, Nyako ako madown sea level. Yaani hajafikia ile viwango yenye yeye mwenyewe anajiweka. Na mimi kitu najua ni huwezi jijaji. Lazima uache watu wengine wakujaji. So Nyako anafaa kuacha watu wengine wasemee yeye ndio top content creator. Asijichoche sana, kwa sababu ukijichocha sana wewe unajiweka juu, lakini watu wanaona bado uko chini. So hapo Nyako leo mimi leo nimeamua kumfuta tu. Ye bado ni mbaya.